Kwa hivyo mtazamaji, usikose mjadala. Lakini kabla ya hayo, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Makueni imezindua rasmi kamati za kupambana na ufisadi katika ngazi ya kaunti almaarufu CPCS. Hafla hiyo iliyofanyika mjini Wote ilihudhuriwa na maafisa wa EACC wakiongozwa na kanali mstaafu Alfred Mtuweta pamoja na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, huku viongozi hao wakisisitiza umuhimu wa kuimarisha mifumo ya uwajibikaji na uadilifu katika ngazi ya kaunti. EACC inasema kamati hizo mpya zitakuwa na jukumu muhimu katika uwajibikaji, kupambana na ufisadi kwa kubaini hatari zinazoweza kujitokeza, kukuza uwazi katika shughuli za kaunti, huku umma ukihusishwa kikamilifu. Kaunti ya Makueni ni baadhi ya kaunti ambazo kiwango cha utoaji rushwa kiko chini ikilinganishwa na kaunti zingine kama vile Uasin Gishu, ambayo kulingana na ripoti ya EACC inaongoza kwa utoaji hongo kwa asilimia 11.
The idea is to prevent corruption and to have mechanisms that would prevent corruption. And then the mechanisms should come from the top. They are saying you set the tone at the top. So setting the tone at the top means the person who is at the highest level, which would be me in this case, will then chair the committees that will cascade down all the way to the bottom. And in the middle of that committee, you'll have an integrity officer. That integrity officer, to answer one of the questions, would be required under the output to report the measures that are taken. It's a way of layering and finding methods of ensuring that there are systems in place in Makueni and in Kenya to prevent corruption, demand corruption, driven processes or services.
Annually, we conduct a survey on the corruption in the whole country, and it has just been released. And out of the survey, already Makueni is the lowest, especially on issues of bribery and such issues. And that survey is in our website. Anybody can access it. Yeah, so that's one of the measures. Yeah, but we have continuous monitoring and surveys and feedback also from the public and also from our friends, the fourth estate, the media.
Kwingineko, mtazamaji, Rais William Ruto ametangaza kubuniwa kwa